Bwana mmoja auza kengele, kisha nikamwambia niuzie, lakini yule bwana akaniambia panda kwenye kilima kidogo, kisha useme Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basi Mtume alifurahikia sana, asema mashallah, ndoto nzuri hii. Wamwona yule bwana ikaa kule, yule Saidina Bilal, nenda ukashauriane naye, mwangalie plan. Ndio huu sasa Saidina Bilal wakakaa, ndio huu mwadhini tunaosikia. Saidina Bilal huyu huyu aliwahi kumpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio aliyetoa introduction as-salatu khair min an-nawm. Na nikija kwenye hii mada sasa kumalizikia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba wake akiitwa Julaibib. Julaibib kwa hakika alikuwa inspired atakuoa, lakini kila endako apigwa reject. Wankurutu mfuko mtupu, maana kisura zenyewe mbovu, hana kitu. Kila endako akipeleka request apigwa tena red card. Mwisho bwana aka give up. Kazi yake maskini ni kubeba vigunia na makao yake msikitini kwenye kibaraza. Sasa Julaibib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita na Saidina Abubakar akamwona kibwana kimoja kinjikunda na baridi. Mtume akasema huyu si Julaibib huyu, akamwamsha, ya Julaibib amka. Akamwona maskini na kumhurumia, with all the sympathy, akachukua shauli yake akamfinika. Tumsalie Mtume. Mwangalie imani hapo hapo, akamwambia Abu Bakar, huna makao nyumba kumpatia huyu bwana? Akamwambia naam ya Rasulullah, iko. Akapawa nyumba kukaa. Lakini mwangalie Julaibib alikuwa muungwana vipi, hakutaka kukaa bure kwenye nyumba ya bure. Akamwambia Rasulullah, mwambie Abu Bakar, Saidina Abu Bakar, angalau anipe kazi nami nifanye kuliko kukaa idle. Saidina Abu Bakar akampatia kazi ya kuangalia mifugo. Sasa la tatu, Mtume ambia Abu Bakar, nani Julaibib, una request nyingine ya tatu? Ambia Rasulullah, kama unionavyo mimi sura mbovu, bankurutu, sina kitu nataka kuoa, lakini kile nendako na kukupa red card tu. Basi Mtume akamwambia la takhof, nenda Madina, nyumba ya mwisho ukapeleke request yangu, ambie mimi ndio nimekutuma. Alipofika ile nyumba akabisha hodi, baba na mama kumfungulia yule baba, akamwambia natuma na Rasulullah kuja kumposa binti yenu. Baba akasema la haula wala quwwata illa billah, Mtume atulete balaa gani? Jiangalie sura bovu kwa kurutu, huwa jamaa binti yetu. Kumbe yule binti wasikia akiwa kwenye pazia. Mwangalie yule binti alivyofanya, alitoka akamwambia, ewe babangu, ewe mamangu, hata muoni haya, request hii intoka kwa Rasulullah, mumtake mustake, mimi kubali. Akamwambia Julaibib, nenda kamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nishakubali. Angalia ile speed aliyotoka na furaha aliyokuwa nayo yule bibi, antoka mabio mpaka viatu vikakatika. Alivyomwona Mtume kwa ile furaha, galb taharruk, alimkumbatia Mtume, Mtume pia alifurahika. Akamwambia masahaba, leteni mchango tumchangie. Maskini akachangiwa mchango, mchango. Haya, bwana harusi akavalishwa joho lake, hapo aliduhul kwa mkewe, mara hapo hapo email maadui wajapigana na Mtume. Bwana harusi Julaibib akapiga U-turn, nenda pigana, maskini akauawa. Kufa kwake Mtume hajawahi kulia kama huyu bwana. Alimweka kichwa chake kwenye magoti na masahaba akasema, ya ret, nasi tungekuwa kwenye magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie imani aliyokuwa nayo. Sasa Mtume katika kuangalia upande wa yamini, kulia na kushoto, akiangalia yamini yuateka. Masahaba ambia Rasulullah, mbona ateka? Asema ana nahfura al-ain, wamsubiri. Hura al-ain, wamsubiri huyu bwana. Nikija kwenye part nyingine, kuna bwana moja sahaba alimwambia mkewe, usitoke na kuatia mfanyikazi wangu mwanamke huyu hapa na ration ya chakula kila kitu, lakini usitoke. Basi yule mwanamke akapata habari babake taabani, akaenda kwa Rasulullah, nataka kwenda kumwona babangu mgonjwa, lakini mtume nani bwanangu kanikataza nisitoke. Mtume akamwambia he's right, usitoke. Akaletewa tena habari ya pili kwa bwana babangu amfariki. Mtume akamwambia la takhof, hivi sasa babako yuko kwenye Jannatul Firdaus, sababu wewe ni mke mwema uliyemtii babako. Na mengi ya kusema ningesema, lakini time hainiruhusu. Hapa nimalizikie. Mwenyezi Mungu ambarikie habibu wangu Sheikh Bates kwa hafla nzuri aliyoifanya hii, ambarikie yeye na kila ambao wagonjwa, Mwenyezi Mungu Rabbi ape shifa, na kila yenye shida Mwenyezi Mungu atatuzie, na matatizo Mwenyezi Mungu atuondoshee ya Rabbi.
Kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusimama. Swala na salamu zimfikishe Hashimu. Amin rabbil alamin, amin rabbil alamin. Tukubalie dua yetu karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bates.
Shukrani Sheikh Fattah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya watu wa Wasini, kwa niaba yangu mimi mwenyewe Sheikh Batesi, nawashukuru wageni wote walioweza kuchukua taklifu zote, wakawacha mambo yao, wakawacha majumba yao. Kwanza namshukuru Al-Habib Said Muhsin, maanake huyu bwana atoka mbali, atoka Lamu. Nafikiri nimempigia simu kama siku mbili tatu hivi. Kwa hivyo inshallah bwana Said Muhsin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukulipa inshallah, na mwenye kikao hichi zaidi atakaye kukulipa. Kwa hivyo wageni nyote nawashukuru, wale waliotoka Mombasa, waliotoka Mariakani, sina cha kuwalipa mimi, bali atakaye kuwalipa ni mwenyewe mwenye kikao hiki inshallah. Kwa hivyo pia ningependa kuwajulisha kuwa tuna pengo kubwa hapa. Naona kule watu walikokaa kwenye makochi kule. Kule tulikuwa na ndugu yetu mmoja, nafikiri tulikuwa mkimuona alikuwa akipiga kilemba kikubwa kule, Sheikh Nagib, marehemu Nagib. Ametuacha hiyo kumbele za haki, Sheikh Nagib Tarim. Na vile vile tuko na ndugu yetu mwenye Hasani, mwenye Karama. Pia vile vile Habibi, ningependa tumwambie Mungu huyu bwana hali yake si mzuri. Na vile vile tuna ndugu yetu Sharifu Abdalla Sharafani maarufu. Pia vile vile ningependa tumtilieni dua, tumwombeeni Mwenyezi Mungu inshallah, pamoja na sisi sote. Sisi wao ni wagonjwa na sisi vile vile ni wagonjwa. Tutie fatia ya ugonjwa inshallah, Mwenyezi Mungu awafu sote jamii.